Kufanyika.
Naam.
Na ningependa nisikilize kwake Alfred Weku, lakini kabla sijaelekea kwa Weku, umetaja swala la entertainment na ukataja swala la serikali.
Naam. Naam.
Entertainment ambayo unazungumzia ni entertainment ile ambayo inafaa kufanyika wakati wa wikendi, wanafunzi kujiburudisha, ama ni entertainment wakati wa mafunzo?
Asante sana ndugu yangu kwa hilo swali. Ukiwasikiliza wanafunzi wanavyozungumza na hasa ile video ambayo imechezwa pale, na ukisikiliza pia maoni ya wanafunzi, ni kwamba wakati wa wikendi kuna wakati ambapo wanafunzi pia huchoka ndugu yangu kwa sababu ya masomo. Kwa sababu ukiangalia huu mtaala wetu ambao tunafunza sasa hivi wa 8-4-4 ni mtaala ambao mwalimu ndiye ambaye anasema mbele, nyuma, kushoto, kulia. Mwanafunzi hana lake. Na ndio maana huu mtaala mpya wa CBA, wa Competence Based Education CBE, unataka kumhusisha mwanafunzi katika masomo. Kwa hivyo ile burudani ambayo wanafunzi wanazungumzia ni ile burudani ambayo huwa inakuja kwenye wikendi. Na ndio maana ndugu yangu Paul utagundua kwamba baadhi ya shule, hasa shule za kitaifa, wameanza kuwahusisha wanafunzi katika kuona habari wakati mida ya saa 1. Unajiuliza ni kwa nini usimamizi wa shule uamue kwamba inapofika saa 1 wanafunzi wanapatiwa nafasi ya kuona ama kutizama habari kabla ya kwenda darasani. Jiulize ni kwa nini wasimamizi wa shule, hasa shule hata za wavulana, ni kwa nini wameamua wakati ambapo Premier League imeanza na hasa wakati ambapo kuna ile michezo ambayo inaleta mihemuko, kwa mfano kati ya Man U, Manchester United na Arsenal. Mbona wavulana wale hata kama ni wakati wowote ule lazima watapatiwa nafasi waende watizame, kwa sababu kuna ule uelewa ya kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi ambao tunao wako katika ile kategoria tuliyosema ya yule mwanasaikolojia ya kwamba wako kwenye kategoria ya musical and rhythmic. Utapata ndugu yangu. Kwa hivyo kujibu swali lako moja kwa moja ni kwamba ni ile burudani ambayo inastahili kuwa kwenye zile siku za wikendi ambayo utapata baadhi ya shule, na hapa ndipo ambapo ndugu yangu unakosa kuelewa, baadhi ya shule hazifanikishi kuwawezesha wale wanafunzi kupata muda wao. Wewe jiulize ndugu yangu, mwanasaikolojia mwenzangu hapa, tukimaliza kipindi hiki anapoingia kwenye gari lake, jambo la kwanza atafanya ni kuwasha redio kwenye gari. Kwa nini? Kwa sababu binadamu ndivyo tulivyo. Wewe ndugu yangu, baada ya studio ukielekea kwako nyumbani jioni ya leo, ukifika tu pindi nyumbani hivi, jambo la kwanza mwanzo ni kuwasha TV, televisheni, ama uweke mziki kidogo. Mbona tuwanyime wanafunzi kama sisi watu wazima?
Kumaanisha pia walimu wamefeli.
Usimamizi kwa kiasi wa shule.
Usimamizi wa shule. Acha nisikilize kauli yake Alfred. Sijui kama unakubaliana na kile ambacho Salim ametaja hapo, maswala chungu nzima ambayo inawakumba wanafunzi katika vyuo.
Yeah, ndio. Asante sana kunikaribisha. Kwanza ningetaka kusema ya kwamba jambo la muhimu Wakenya wanatakana wafahamu.